Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, Muumbaji, Mfalme, tuko mbele zako kusoma mafunuo yako, na tusaidie sisi kuthibitisha nafasi yetu isiyo ya ubabaifu katika Kristo. Tunakushukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu aliye muhuri kwamba sisi ni watoto wa Mungu katika Kristo. Tumekuomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amen. Leo nataka tujifunze juu ya neno heshima, honor kwa Kiingereza, kwa Kigiriki timao. Ziko heshima za aina mbili hapa duniani. Heshima inayotokana na kitu cha kufanya tunaita meritocracy au merited honor, na heshima ambayo ni honorific, heshima inayotokana na uteuzi tu. Kwa hizi heshima ni mbili, na katika hizi heshima zote hakuna idumuyo. Unaweza ukawa umeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa hashindani na mtu yote ule kwenye uteuzi, lakini wananchi watamwita mheshimiwa kwa sababu uteuzi wake unampa heshima ya kutumika kwa niaba ya rais wa nchi ambaye cheo chake ni cha kikatiba. Kwa hiyo cheo kile cha mheshimiwa mkuu wa wilaya ni tofauti na cheo cha mheshimiwa hakimu na jaji. Hakimu na jaji wote wamepewa heshima, na hizo heshima walizopewa ni honorific, sawa na ya mkuu wa mkoa. Kati ya hizi zote hakuna heshima idumuyo. Neno la Kigiriki heshima, timao, lina maana ya heshima ya thamani ya juu. Kwa lugha rahisi, kwenye falsafa za baina ya absolutism na relativism, tunaongea juu ya heshima ya mwisho ambayo ni absolute. Heshima ikishakuwa ni absolute, maana yake ni haifai kubadilisha. Katika kitabu cha Yohana Injili sura ya 12 fungu la 26, Yesu anasema hivi: mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Nataka tujifunze juu ya vitu vinavyodumu na vya dharura. Kuna heshima za mashindano. Kwa mfano, mbunge. Mbunge ni mheshimiwa kwa sababu anaingia kwenye kinyang'anyiro na anashinda. Anaposhinda, heshima yake inatokana na bidii yake mwenyewe. Ijapokuwa kuna misinformation, ijapokuwa wananchi wamedanganywa kifalsafa ya kwamba yeye ni mwakilishi wa wananchi, kimsingi ndivyo inavyoonekana katika mchakato, lakini kitendo cha kuwa ameshindana mpaka akashinda, amejiwakilisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukifanya logic unagundua mbunge ni mheshimiwa wa kujiheshimu yeye mwenyewe, sio wa kuwaheshimu watu waliomtuma kwenye kazi ya uwakilishi. Naongea kifalsafa, nafundisha logic, lakini hapa nakwenda kufundisha theology par excellence, nafundisha teolojia yenyewe. Kwa hiyo tunaposoma hapa Yesu anapotaja juu ya Baba atamheshimu, nimeshakwisha kusema neno Timao lenyewe likitumika katika kitabu cha Yohana Injili sura ya 20, sura ya 12 fungu la 26 ni aorist, ni future tense. Ni future tense timao. Kwa hiyo anapotaja hivi anataka kuambia Baba atamheshimu kule tunapoenda. Na wale mnaoangalia YouTube channel yangu mnaona nimeandika pale masomo yangu yanaitwa Inaugurated Eschatology. Maana yake ni tunaonja milele tukiwa hapa duniani. Tunathibitisha kwa vipimo vya kisayansi kabisa, na nishafundisha huko nyuma kwamba scientific method, njia ya kufanya vipimo ni moja tu duniani. Ukisema this is scientific, maana yake ni formula ya vipimo ni moja kwa aina yote ile ya science. Kwa hiyo tulishasema huko nyuma, Yesu hajawahi kuwaita watu kuwa na imani iliyokosa akili. Yesu aliwaita watu kumwamini kwa imani inayofaa kupima. Tukasema Yesu ni empiricist, yani Yesu ni mwalimu wa vipimo. Kwa hiyo anasema mtu yoyote yule ambaye atanitumikia mimi Yesu, Baba yangu wa mbinguni atamheshimu. Kumheshimu ni future. Ni future. Sasa kwa nini sio hapa sasa hivi? Kwa sababu hapa sasa hivi utakuwa unapambanisha baina ya kule tunakoenda na sasa. Hapa sasa hivi tumeshaona heshima ambazo ni honorific kama ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, ya jaji. Hizi ni honorific title. Hizi ni heshima za kutamkwa, za kupewa kwa ajili ya utumishi. Hazimfanyi jaji kuwa mtu mkubwa kuliko yule anayemhukumu. Wanalingana. Wala usije ukasema jaji ana high moral value kuliko yule mtu anamhukumu. Sio kweli. Wanalingana kwa sababu ya nature ya asili ya binadamu ambayo hajamkubali Yesu, anaangukia kwenye category inaitwa moral evil, yani dunia yenye uhalifu mwingi. Ndio maana rushwa zinatawala mahakamani, zinatawala polisi, zinatawala kwenye public sector, zinatawala kwenye private sector. Kwa nini rushwa zinatawala kila mahali? Zinatawala kila mahali kwa sababu ya moral evil. Mtu ni mtu mbaya mpaka akutane na Yesu. Ndio maana ukimkuta mtu amekutana na Yesu alafu ameshapewa ahadi ya heshima ya kule, eschatological honor, heshima ya umilele ya kuitwa mwana wa Mungu katika mithili ya Kristo, unamwona amejidhalilisha. In fact hakujidhalilisha yeye, amemdhalilisha Mungu anayemsadiki. Huko mbeleni nafikiria kupropose kwamba labda tufanye kitu kinachoitwa social auditing. Kabla Mkristo yoyote hajala kiapo kwa kutumia Biblia, ifahamike kabisa kwamba yeye hadhi yake ya kiuchumi inafananaje, ili kwamba anapoapa Wakristo wenzake wawe na haki ya kufanya auditing. Haya mapato aliyopata, ameingia, amepata cheo hiki akiwa na hadhi hii ya kiuchumi, amepataje kuwa na hadhi hii ya kiuchumi, ili kuwe na social auditing ya kuonja milele katika Kristo kwamba je, huyu mtu sasa anafaa? Yumkini tukafikia mahali ambako inabidi Wakristo wasiape kwa Biblia, maana watakuwa waongo. Mpaka sasa hivi tukiangalia kwa vipimo vya statistics nilizo hapa kule Marekani, niliwaambia Marekani ina asilimia kati ya 4 na pointi kadhaa au 5 ya asilimia ya raia wote wa dunia hii. Lakini wa Marekani ndio wenye asilimia 25 ya wafungwa wote wa dunia hii. Kimahesabu Amerika, Marekani ikiwa ndio nchi yenye Wakristo wengi duniani, manake ni Wakristo ni waongo, Wakristo ni wahalifu. Hata ungetegemea kabisa kwamba kwa nguvu ya taifa kama la Marekani wangeweza kusimamisha mauaji yanayofanywa na Israeli dhidi ya Wapalestina, lakini unaona hakuna kinachofanyika. Manake ni Wakristo wanasadiki kwa heshima ya duniani, sio heshima ya mbinguni ambayo Yesu amewaita. Nami nawasihi kwa huruma zake Mungu kwamba tuone ile heshima ambayo Yesu ametuahidi ya kupewa na Mungu. Kigiriki kabisa inaitwa highly priced value. Ndio maana heshima, highly priced value is not meritocratic, sio ya kushindania. Hakuna utakachokifanya chochote ili ustahili heshima ya Mungu, hakuna. Hata ukimtumikia ni yeye anayekupa Kulingana na huruma aliyokupatia katika haki ya Kristo. Haitokani na bidii yako wewe, inatokana na bidii ya Yesu Kristo kwenye uadilifu wake. Ile uadilifu wake umetufikia sisi kwa njia ya imani. Kwa hiyo Mkristo anapata heshima kwa kumwamini Yesu tu basi, na ile imani inabidi ionekane kwenye vipimo vya kijamii, social audit. Kwa vipimo vya kijamii, huyu mtu anayesema anamwamini Yesu anaweza akapiga kura za pesa kiasi gani ziende Israeli kuhakikisha Wapalestina wanauawa? Anaweza kuweka mchango kiasi gani kuona kwamba ubunge wake unaikwamisha haki ya Wapalestina? Nataka tujifunze vizuri. Heshima Mungu atakayompatia mwanadamu yoyote ni ile heshima inayotokana na yule mtu kumwamini Yesu. Kwa kumshikilia Yesu peke yake, mwanadamu amepata haki ya kupewa heshima na Mungu ambao ni absolute. Heshima ambayo haifai kubadilisha na chochote, ni heshima ya kudumu, heshima iliyokosa dharau, kwa sababu kuna waheshimiwa wenye wanapata dharau. Kwa mfano, ukimkuta mbunge hawakilishi jimbo lake, wananchi wanategemea matokeo fulani, alafu hayapati. Wananchi wakiwa hayapati, yule mtu anaitwa mheshimiwa, lakini mwenye dharau, anayefaa kudharauliwa. Lakini mtu akimwamini Yesu Kristo kwa kumtumikia, hakuna anayepata dharau, anapata heshima ya kudumu kwa kumwamini Yesu Kristo. Ukiwa unafanya kazi kwenye ofisi ya serikali na wewe ni Mkristo, mpatie Mungu heshima ili heshima ulionao sasa ya dharura ikaunganishwe na ile heshima ya kudumu katika jina la Yesu. Ninataka tuombe sasa, maana nimechagua kufanya klipu fupi. Nikizifanya ziwe ndefu watu watachoka kusikiliza. Tuombe. Ninakutukuza Baba wa mbinguni kwa kutufundisha kidogo ya kwamba mtu yote anayemwamini Yesu Kristo na sadaka yake ya kukomboa wanadamu, kifo chake na kufufuka, kwa kumwamini tu Yesu amepata heshima ya kudumu ambayo wewe Mungu utampatia siku ya mwisho. Ninawasihi watu wote wanaosikiliza somo hili wajaribu kuwaheshimu wanadamu wenzao kama sehemu ya kuonja umilele wa kuheshimiwa ni na wewe siku utakapofunga historia ya ulimwengu huu. Nami nimekuomba katika jina lake Yesu Kristo, amen.